Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku ameweza kukerwa na kitendo cha watu wa tuzo kuweza kumpatia tuzo ya heshima Diamond Platnumz, kwa sababu Mwijaku anasema ni mtu ambaye au ni msanii ambaye hakukubali mchakato wao. Kiukweli siku ya jana ilikuwa ni siku ya utoaji wa tuzo, usiku wa kuamkia leo. Ulikuwa ni usiku wa utoaji wa tuzo za muziki na tuliona watu tofauti tofauti wameweza kujipatia tuzo zao, nitakusogezea hilo. Lakini kitu kikubwa ambacho Mwijaku bwana ameweza kukizungumza na sisi ndo tutaenda kukizungumza hapa ni Diamond Platnumz kupewa tuzo ya heshima. Na ni msanii ambaye yeye hakushiriki katika kuwania tuzo hizo. Hakushiriki katika kuwania tuzo hizo, lakini vile vile hakupewa tu peke yake tuzo ya heshima, alipewa marehemu Ruge, lakini vile vile akapewa pia Bi Kidude. Na watu wa tuzo wanasema wamempatia tuzo ya heshima Diamond Platnumz kwa sababu ni ameweza kusababisha mziki wetu upande thamani, lakini vile vile ameweza kusababisha mziki wetu kwenda kimataifa zaidi kwa kufanya kolabo na watu tofauti tofauti wa nje ya taifa. Lakini vile vile wanasema kwamba wamempa kwa sababu aliufanya mziki akauleta katika dhana ya kwamba mziki ni biashara. Unaona, mziki ni biashara. So kwa kupandisha bei yake katika swala zima la show zake, lakini vile vile kufanya kuuza mziki katika digital platform tofauti tofauti. So alileta hiyo dhana kwa wasanii au watu tofauti tofauti nchini Tanzania. Sasa Mwijaku bwana anasema hajapenda hicho kitu. Ameweza kutweet kwenye akaunti yake ya Twitter kwa kusema kwamba kuna kitu kwenye tuzo za Tanzania Music Award 2021 sijakipenda. Mnatoaje tuzo kwa mtu ambaye hakubali mchakato wenu? Anasema kiukweli mmenikwaza sana. Kiukweli mmenikwaza sana. Tunafahamu Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao hazihivi, au sio? Kwa hiyo manake baada ya kuona hicho kitu yeye akawa amekwazika. Lakini kwa pointi ambazo wamezisema, kiukweli jamaa anastahili tuzo kwa sababu ni watu wengi, wasanii pia wengi waga wana appreciate hilo kwa Diamond Platnumz kwamba ameupa thamani muziki na kufanya muziki uwe biashara. Mwijaku akaja akachukua screenshot ya hiyo tweet yake akaja akiposti kwenye Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba kama mdau kiukweli nimechafukwa. Alafu akasema kwamba je, nyie wadau wangu hili ni sawa? Huyu hapa akasema kwamba unataka upewe sasa na kipara chako hicho, unataka upewe wewe. Sasa kwamba unataka na wewe tuzo ya heshima. Eti kwa mchezo uliomfanyia Manila jamani. Umegasa kwamba pole sana ise, wameacha umebabuaje we, kwamba wamekuacha umebabwaje we, afu ndani wakampa tuzo Diamond Platnumz, ndio punguzage kuropoka fyu. Kwa sababu kwamba kenge wewe, hebu kitulize huko, watu wafanye yao. Kwa sababu kwamba nyie si ndio mnaosema zambao, sasa hivi mnafurahia ikija. Hasa kwamba kibongo kuna shida jamani. Anasema nyie si ndio mnasema zambao, sasa hivi mnafurahia ikija, kibongo kuna shida. Yule mwingine akaja akasema kwamba upuuzi mtupu. Mwingine sasa kwamba kazi mnayo mahaters. Mwingine sasa kwamba acha wivu Mwijaku. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kunya boga kama imekuuma sana. Kwa sababu kwamba umeongea kama eti brother, hebu jielewe basi kidogo. Kwa sababu kwamba acha kuwa na roho mbaya Mwijaku, roho mbaya haikusaidii. Unamchukiaje mwenzako kisa kupewa tuzo ya heshima? Kwa sababu kwamba kojoa basi tuone kuwa haujapenda. Sasa kwamba uendelea kuzungusha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kujipendekeza ni kipaji sana sasa hivi. Kwa sababu kwamba endelea kukwazika, alafu nilijiuliza sana kweli hautaongea kuhusiana na hilo swala. Kwamba huyu hapa anasema baada tu ya kuona Diamond Platnumz amepata tuzo ya heshima akamfikiria Mwijaku kwamba je, hawezi kuongea kweli?
Wengine kwamba tafuta pesa uache kujipendekeza sana. Kwa sababu kwamba basi kunywa sumu ufe. Kwa sababu kwamba kujipendekeza tu ndo kwingi. Kwa sababu kwamba basi wangekupa wewe. Kwa sababu kwamba kunywa sumu baba, manake hapo kwanza ni cheke. Anasema mimi naona sawa tu, wenyewe ndo wanajua mchango wa Simba. Kwa sababu kwamba Diamond kanyaga twende, tumeshachelewa sana ise. Umeingia saa kwamba huna akili wewe mbwa. Kwa sababu kwamba tunarudia kusema kuwa WCB ni kama maji, hakuna option. Sasa asipopewa tuzo ya heshima Diamond Platnumz, mnataka apewe Makonda au? Anyway, ni mtazamo wako tu, lakini unaona. Sasa kwamba lakini wao wanakubali mchango wake. Iko hivyo. Anasema kwamba na wako sahihi kabisa, ni kama mtoto anapokosea hawezi ukakata mkono wake, bali unamsafisha na kuendelea. Kwa sababu kwamba kabisa hapo wameonyesha udhaifu mkubwa sana. Kwa sababu kwamba tulia wewe mtoto akazura mimba, vingine vikupitage basi. Umeongea kwamba hii ni ya heshima kwa mapinduzi aliyoleta kwenye muziki, kufanya muziki kuwa biashara na mengineyo, labda haujaelewa vizuri. Umeongea sawa kwamba tuzo ya heshima hiyo kama hutaki basi sasa kwamba ushaambiwa tuzo ya heshima, kuwa na heshima basi, kwa sababu kwamba imekuma na bado upo ndani ya ukumbi. Mwingine akaja akasema kwamba msubiri Mandonga, sijui maana gani. Mwingine sasa kwamba hata mimi nimekwazika sana, ifika hatua BASATA mwingine sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema wewe chawa tu, wewe hujui kitu, Simba kama Simba, wacha unafiki. Huyu mwingine akaja akasema kwamba basi kufa, najua zile. Kwa maoni mengi ya watu hapa naona wanatetea kwamba BASATA wako sawa kuweza kumpa tuzo ya heshima Diamond Platnumz kwa sababu vile vitu ambavyo ameweza kuvifanya kwenye game, kabadilisha mziki na kuwa biashara, katangaza mziki nje ya mataifa, lakini vile vile kainua vijana wengi na kuanza kufanya mziki pia kwa kujua kabisa kwamba kuna mafanikio yapo endapo utafanya mziki, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.